Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi. Nilishaongea awamu ya kwanza, nikaongea vidokezo vitatu. Nimeongea pia awamu ya pili, nikaongea vidokezo vitatu vingine. Na sasa hii ni sehemu ya tatu au ya awamu ya tatu, na kwenda kuongea vidokezo vingine vitatu. Lakini kabla sijaanza kidokezo cha kwanza, nitaka tu niongelee, kuna kidokezo huko nyuma, awamu ya pili niongelea kidokezo cha muwe na wakati wa kucheka kati ya mume na mke. Na pale nilitaka nifafanue kidogo kwamba wakati wa kucheka labda, yani kama utani, si kwamba tunaingia kwenye mizaha labda ya kukebehi mambo ya kiroho au mambo ya watu. Hapana, kuna ni vitu ambavyo unaweza ukasema, kwa mfano kisa fulani kilichokutokea. Kwa unaweza nikashare na mwenzangu tukacheka kwamba sei kweli hapo ilikuwa ni kali, lakini sio kwamba mnataniana na mizaha. Hapana, sikuwa na maana hiyo. Nilikuwa na maana unaweza, kwa mfano, kuna hadithi, hata kuna katuni, kuna vichekesho, watu wana act katuni, unaweza mkaangalia mkacheka pamoja, ni vitu kama vile, na ni viwe vitu safi kama nilivyosema, ziwe ni clean jokes. Kwa hiyo nataka kuweka hiyo sawa ili mnielewe. Sasa tuingie katika hii awamu ya pili, nianze na kidokezo cha kwanza. Kidokezo cha kwanza kina A na B. Sehemu A, ninataka kusema kwamba unatakiwa umsaidie mwenzako kutimiliza wito wake ambao amepata kutoka kwa Mungu anapokuja kwenye ndoa wa kiroho. Kuna wito wa kiroho na kuna wito wa kitaaluma ambayo inaweza kuwa ni kazi ya kawaida labda ya serikali au ya binafsi au kazi, lakini kuna kazi pia ya kiroho. Mtu anaweza kuwa na wito. Kwa mfano, mimi mke wangu ana mzigo wa kuimba. Huo ni wito wake wa kiroho na amekwisha toa nyimbo kadhaa. Kwa hiyo natakiwa mimi nimtie moyo katika wito huo, na kwa jinsi ile inaimarisha ule uhusiano wetu katika ndoa ya Kikristo. Nisiseme tu kwa kuwa mimi ninajisikia kuwa ni mwalimu wa neno au mhubiri, basi nivute kamba yangu tu na yeye nimvunje moyo kwenye eneo lake la kuimba. Ni lazima nitafute kumsaidia ili naye atimize maono yake na mimi nitimize yangu ya kiroho, na tuangalie ni jinsi gani haya maono, huu wito, hizi wito mbili zinaweza zikajengana, kukawa na mahusiano ya kujengana. Kwa mfano, mwenzangu yeye ana wito wa kuimba, mimi wa kufundisha neno la Mungu au kuhubiri. Basi naweza kumwambia, naonaje kama tukiwa na nafasi, nitakapokuwa nimeitwa labda ni mwisho wa wiki, labda Jumapili, kwenda kuhubiri mahali, unaonaje wewe uimbe, utakuja niombe na nafasi uimbe kwanza, alafu mimi nihubiri. Kwa hiyo inakuwa sasa pale ile huduma yake na yangu vinasaidiana, yeye anapoimba na mimi ninahubiri. Kwa hiyo unakuta vinasaidiana kwa jinsi ile. Kwa mfano pia amekuwa na wito fulani wa kuwa na mafundisho ya familia katika kupitia mtandao, na anaamini ni wito Mungu alimpa kwamba atasikika ulimwenguni kote. Sasa akawa shida ni kupata editor au mtu wa kukagua kazi yake na kumsaidia pia kuingia kwenye teknolojia na kutuma. Mimi nikamwambia basi mimi nitajifunza kuedit, na nikajifunza na nikafahamu, na ninamsaidia kuedit video zake au kuzirekebisha na kuzituma. Kwa hiyo unaona ninategemeza, ninaimarisha huduma ya wito wa mwenzangu, na ile inaimarisha ule uhusiano wa ndoa. Hiyo ni kwenye eneo la kiroho. Kwa hiyo hata kama ni mchungaji, umeitwa mchungaji, wewe ni mchungaji, mke wako labda ni mwalimu wa neno, muendeleze katika ualimu wa neno. Msaidie aende Bible school kama anahitaji kwenda akafundishwe zaidi ili aweze kufundisha. Halafu akirudi anaweza kuwa mwalimu labda kwenye chama cha kina mama, akawa anafundisha kina mama, na wewe ukawa unachunga kanisa na kuhubiri. Kwa hiyo usimkanyage na kumzuia. Lazima mtu akiminywa vile itaondoa ile furaha katika ndoa ya Kikristo. Kwa hiyo ni muhimu sana, chunguza wito mke wako alionao na umtegemeze au umsaidie kukuza ile huduma yake, na hata kumpeleka shule kama inawezekana, ili aweze kukuza kile kipaji chake. Kama ni mwimbaji, mpeleke akasomee kozi hata ya sauti, jinsi ya kubadilisha sauti na kadhalika. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana. Kwa upande pia wa kitaaluma, Basi uangalie ni kwa jinsi gani unaweza ukamsaidia mke wako katika lile eneo lake, ukamtia moyo, hata kama hujui ile huduma, lakini kuna namna fulani unakuwa unamtia moyo anapokuja na changamoto, anaona unaheshimu taaluma yake na unamtia moyo, na yeye anakutia moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja aangalie kuimarisha huduma ya mwenzake na fikiria namna ya kusaidiana kuinua ile huduma. Kwa hicho ni kipengele, ni kidokezo cha kwanza katika awamu hii ya tatu. Kidokezo cha pili ambacho ni muhimu sana, mimi nimeona kimenisaidia katika ndoa yangu, ni wewe mume na mke muwe na msimamo mmoja katika kulea watoto wenu. Muwe na msimamo mmoja. Inachukua muda, maana mnapokuja pamoja, mmoja anaweza kutoka kwenye familia watoto wanakuwa wanapigwa na mikanda, wanapigwa na chochote, mwiko, waya. Mwingine akatoka kwenye familia hawapigwi, wanaonywa tu kwa upendo. Kwa hiyo sasa inabidi kuwe na kipindi ambacho mtakuwa mkiwasiliana na kuongea mpaka mfikie muafaka kwamba watoto wetu tunataka kuwalea vipi. Je, tunapiga? Na kama tunachapa, tunachapa kiasi gani? Unaona, kama ni kwa kiasi, ni fimbo moja mbili, na hakuna kutukana, hakuna kufukuza mtoto, labda nenda kakae nje. Mnakubaliana ili isitokee mume anamwambia binti toka ukakae nje, umenikasirisha kwa masaa matatu. Mama anaona hapana, anaweza akabakwa huko nje. Mama anaenda anamwambia ingia ndani, au unamfukuzaje mtoto, haendi. Mkishapishana hivyo mbele ya mtoto, tayari mmemchanganya mtoto, kwa sababu sasa anashindwa kujua, je, nimsikize baba au mama? Na watoto wanajua kusoma sana, wao wanaenda kwa hisia zaidi, wanasoma sana kati ya baba na mama. Je, wanapishana katika misimamo yao? Huyu anakwambia ondoka, huyu anakwambia kaa, huyu anakwambia lete mkono uchape fimbo mbili, huyu anasema mwache mtoto, usimsumbue, mwache tu, muonye kwa mdomo. Haitakiwi wazazi mpishane, haswa mbele ya watoto. Kwa hiyo ni muhimu sana mfike mahali mkubaliane viwango gani mtalea watoto wenu. Kama mnakubaliana tusifike maeneo ya kufukuza mtoto nje ni mwiko, basi mume na mke msifukuze watoto, sababu utakapofukuza mwenzio anaona si sawa, lazima atashindwa kujizuia, na pale mtaharibu, kwa sababu sasa mtakuwa madereva wawili, kila mtu anavuta upande wake, hiyo gari sijui itaendaje. Kwa hiyo ni muhimu sana muwe na msimamo mmoja katika kulea watoto. Haiwezekani baba ndiyo kunaweza kufarijiwa mtoto, pengine amechapwa na baba kidogo, mama anaweza kumfariji mtoto anataka kukimbia nyumbani, akamwambia unajua baba yako anakupenda, na hata kwa kufanya vile ni kwa sababu anakupenda, hataki uharibikiwe. Kwa hiyo mpende tu baba yako, chukua hii adhabu kwamba ni upendo, binti ya labda ni kijana anajirudi. Kwa hiyo inakuwa ni namna ambayo mnaweza pia mkasaidiana hivyo, badala ya kuonyesha kwamba mnapingana mbele ya watoto, kwa maana ya kwamba misimamo yenu iwe inafanana. Na hata ukiona mwenzio amefanya kitu kama si cha kuleta maafa, hakuna sababu ya kumpinga mbele ya mtoto. Mwache hicho kitu kipite, ili mradi hamuumizi mtoto. Alafu mtakaa pembeni peke yenu muongee, mwambie bwana hivi, lakini si vizuri. Unachukua chochote unachapa nayo mtoto, unaweza ukamuumiza, sio? Au unampiga kichwani. Unaona, kama tukubaliane, kama ni mkononi fimbo mbili kidogo basi. Kwa hiyo maana nidhamu si lazima ni fimbo, inaweza kuwa hata saa ingine unavyomwangalia tu mtoto anajua hapa baba nimekosa kitu, anajirekebisha. Unaona, kwa hiyo mamlaka si kupiga tu, mamlaka ni lugha ambayo mtoto anaelewa kwamba hapa nimefanya kosa. Na kwa hiyo hiyo ni kidokezo cha pili, muwe na msimamo mmoja katika kulewa. Itachukua muda, hata miaka, lakini mjitahidi sana, msije mkaonesha mnapishana, sababu wakijua hivyo watoto watatumia hiyo kuwachanganya, hata kuwagonganisha nyinyi. Kwa hilo ni muhimu sana. Alafu kidokezo cha tatu na cha mwisho, wewe mume na mke, nataka kufanana na hiki cha pili, lakini ni tofauti. Msiaibishane mbele ya wageni au majirani au watoto. Jitahidini sana, kama mna tofauti zenu mzitatue peke yenu wawili, lakini mbele ya macho ya wageni, mbele ya majirani, jitahidini sana kulindana ile hadhi na heshima, mchukuliane kwa namna ambayo watu waone mna umoja.
Kwa mfano, amekuja mgeni, mnazungumza mazungumzo ya kawaida, labda mume na mgeni, mnaongea kuhusu labda umbali wa eneo fulani, kwamba bwana kitongoji fulani bwana au kijiji fulani bwana ni maili 250. Sasa labda ukweli ni maili 252, lakini mume umesema 250. Sasa pale mke anarukia, hapana, umekosea wewe, ni 252. Wewe hujui ni 250, umekosea. Sasa ukiangalia unapomshushua mwenzio hivyo mbele ya mgeni, hatajisikia vizuri. Na ukiangalia ile tofauti ya maili 2 ina madhara gani? Haina madhara. Kama mtu anasafiri anataka kujua umbali, tofauti hiyo ni ndogo sana, si ya kiasi cha kutaka kushindana mbele ya mgeni mnabishana, au wewe mke unakuwa upande wa mgeni mnashambulia mume wako, au mume unakuwa upande wa mgeni unamshambulia mke, alafu akiondoka darling na kupenda. Haiendi. Lazima kutafuta hekima, hata ikiweza muonyeshe ishara, tutoke kidogo. Kama mnaenda ni jikoni hapo, mnaenda mnanongonezana kwamba bwana ulisema maili 250 lakini ni 300. Huyo jamaa ataweka petroli kidogo, ataishiwa njiani. Alafu mnarudi kwa hekima, alafu wewe mume unarekebisha. Unaona? Kwa kama mnapendana, mlindane kwa jinsi ile. Kwa sababu mkisha haribu, hata mkitengeneza, mkitoka, kwa mfano umeharibu kwa jirani, ukitengeneza, ukitoka, mkitoka watu wanasema wanajidai wanapendana nini, wameshikana mikono. Wajuzi tu hapo ilikuwa hivi na hivi. Unaona? Wanasema hata mwanamke mke mzuri yule akigombezwa anaenda kuingia chumbani, hakimbii kwa jirani. Labda kama anapigwa hicho ni kitu kingine. Lakini kwa si watu wa Mungu tunaomcha Mungu hatutegemei kufika huko. Kwa hiyo hicho ni kitu kidokezo cha tatu, ya kwamba msiaibishane mbele ya majirani, wageni na hata mbele ya watoto. Mjaribu kulindana sana, kwa sababu ile ndio itawafunika nyinyi nguo, na hata mnavyoendelea kupendana watu watawaheshimu. Kwa hiyo kwa vidokezo hivyo, Mungu awabariki sana ambao mnanisikiliza na kufuatilia. Hii ni awamu ya tatu. Nitaleta tena awamu ya 4 na nitatoa vidokezo vingine vitatu. Kwa kufikia hapo, Mungu awabariki sana na kutakia ndoa njema na mafanikio katika jina la Yesu. Ubarikiwe.